Na umeme, lakini kuna maeneo mengi yanapata maji, kuna maeneo machache ambayo hayapati maji. Hapa mtakumbuka tumekuja tumefanya suluhu ya maji mara 4 kwa sababu ya ugomvi wa wenyeviti waliokuwepo. Kwa hiyo kuna sababu gani ya Chama cha Mapinduzi kutopata kura? Kama ni amani na utulivu, mnaishi kwa amani na utulivu. Kuna nchi zingine ni mitutu, ni bunduki, kina mama na watoto mgongoni wanakimbia na magodoro na manini na mavyombo na makarai. Kama mnaangalia mnaona kule Kongo sijui na wapi na kule, mnaishi furaha mstarehe. Leo kuna mtu hapa akiulizwa anaambiwa Mungu akupe nini? Atajibu nini? Babangu pale, Mungu akupe nini? Amani na nini? Na nikusaidie. Amepata, amesema amani, utulivu na afya njema. Yote mengine atafanya nini? Ukiwa na afya wewe ni tajiri kuliko tajiri. Unajua kuna tajiri ana nyumba, ana magorofa, ana magari, ana matrekta, anaangalia hapo nje, ana mapesa mabilioni kwenye account, lakini kila siku anaumwa. Hivi ana amani gani? Hiyo mali zake zinamsaidia nini? Kwa hiyo amani, afya njema, Mwenyezi Mungu akikupa hayo, huo ndio utajiri uliopitiliza. Unaweza ukasema nikiwa na magorofa mimi naishi raha sana. Nani amekwambia? Lakini ukishakuwa na amani, ukishakuwa na afya yako ya mwili wako, unatoka asubuhi unaanza kutembea, unafanya nini, hayo yote yatakuja. Kwa hiyo nawaomba sana, sioni sababu ya Chama cha Mapinduzi kushindwa kura. Wazee mpo na nyie ndio wenye hiki kijiji, kina mama mpo na ndio wenye hiki kijiji, hiki kitongoji, vitongoji vyote viwili. Vijana mpo, ndio wenye hivi vitongoji vyote viwili. Hakuna sababu ya hawa wagombea kushindwa kukosa kura kwa kesho, kushinda kwa kishindo kikubwa. Sio kushinda tu, kushinda kwa kura. Kwa nawaomba sana, hakikisheni wagombea wetu hawa watakwenda kupata kura za kutosha na za kishindo. Wangapi watatoa kura kesho? Wangapi wataenda kuhamasisha familia, ndugu jamaa na marafiki wa wachague wa jamaa? Kuna shaka? Wangapi wana mashaka kwamba hatutashinda? Kuna mashaka? Haya, wangapi wametuhakikishia mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu kwamba tutashinda kwa kishindo? Asanteni sana, asanteni sana. Kushinda kwetu itategemea pia sisi kwenda kuhamasisha na wengine ambao hawako kwenye mkutano huu, ambao hawakusikia haya maneno niliyoyasema. Mimi mbunge wenu nikipata watu ambao tunawasiliana vizuri, diwani, mwenyekiti tunawasiliana, DC, sijui mkuu wa mkoa tunawasiliana, mawaziri, kwani tutakosa nini? Hatukosi chochote. Kwa hiyo nawaomba sana mtupe watu ambao tutawasiliana bila kikwazo. Leo niwaambie mfano mmoja hapa tuliopo hapa hivi, katika heshima na taadhima, hao wanaoongea hapo kama wanadengerera, kuna uhalali gani hapo? Kuna heshima hapo? Kesho tunaweza tukaheshimiana. Yaani kesho hao wanaongea hapo, kesho ataweza kusema mbunge bwana tusaidie, ataweza kuja? Sasa utatuletea watu aina hiyo? Hata tu kwa heshima na taadhima, si wangesogea mbele kidogo? Sasa ukileta watu aina hiyo ambao yani kazi yao ni vurugu, matusi, hawaelewi huyu ni nani, huyu ni mzee, huyu ni kiongozi, utakuwa na wewe ni kama wao. Kwa hiyo niwaombe sana, watu hawa tumewajaribu, kama tulikuwa tukiwajaribu tumewajaribu. Na swala la kuwajaribu si kuwajaribu tu, tumewapa mpaka na ubunge ambao ndio kipimo cha mwisho. Ukiachia urais, maana sio rahisi kuchukua urais kwenye nchi hiyo, ni kazi ngumu. Tumewapa, tumewaona, tumewahi kuwaona wakifanya jambo lolote? Tumewahi kuwaona hata wakija kusema asanteni kwa kura zenu? Tumewahi kuwaona hata wakija kuhamasisha ujenzi wa shule au wa choo au wa daraja kama lile? Tumewahi kuja kuwaona wakitatua migogoro ya maji kama ambavyo nimefika hapa mara zaidi ya mara 4? Sasa leo tunataka kujaribu nini? Ukijaribu sumu unafanya nini? Ukionja tu sumu unafanya nini? Unakufa. Sasa wale wanaotaka kuonja, jaribu kuonja huyo sumu ndio utajua. Kwa hiyo tunaomba hakikisheni kwamba tunashinda kwa kishindo, si tu Kwa kushinda, kwa kishindo, na ili waweze kupata aibu ambayo hiyo aibu haitakaa watoke na hatakaa warudie. Na yule aliyeshindwa ndani ya Chama cha Mapinduzi akakimbilia kule alikokimbilia ili ajue kwamba Saitabao sio ya kwake. Saitabao ni ya wana Saitabao, Tarakwa ni ya wana Tarakwa. Haiwezekani mtu eti na madudu yake hayo yote amefanya madudu kwa miaka 5, hajatushawishi, hajatupeleka twende mbele ili tuweze kupata maendeleo, tuunganishe nguvu ya mawazo na matendo ili tupate maendeleo. Alafu leo anataka kwenda kusema anaenda kwa ACT. Nani anajua ACT kwanza? Nani anajua ACT? Na hata kama unajua, nakusaidia nini? Watu ambao hawana ofisi, hawana sijui hata mtu wa kuwasiliana nao, hawana chochote, na mawazo yao kwenye siasa bwana ni madogo mno. Unajua kuna mtu, mimi ngoja niwape mfano mmoja. Mimi nimewahi kuwa mpinzani miaka mingi sana. Unajua? Miaka 15. Lakini asikudanganye mtu. Hakuna mawasiliano yanayotoka huku juu wala hapa, unakaa hapa hapa. Hakuna. Mimi nakwambia sasa. Kwa hiyo kama una akili ya kufanya kazi hapa mwenyewe, hakuna kitu. Sasa hapa mnafanya kitu gani? Kwa hiyo nawaomba sana msiwasikilize hawa, wameshapoteza nini? Ramani. Wamepoteza dira na ramani, na hiyo ramani haitakaa irudi tena, kwa sababu kama wakati ule wameshindwa, wamepewa jimbo kwa mbwembwe na bashasha na shekuku, leo watakuja kufanya nini? Hivi ile wakati ule uchaguzi, maana nyinyi mnajua, si ndio ilikuwa kipindi ambacho leo wangekuwa wanaonyesha kwamba wana nguvu. Sasa iko wapi? Miaka 5 umepewa, umeshindwa, alafu leo unakuja kusema unataka mwenyekiti wa kitongoji ili afanye nini? Aongee na nani? Sababu kama ni ofisa ya serikali iko chini ya mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ndio? Kama ni ofisi ya kata iko chini ya diwani na mtendaji wa Chama cha Mapinduzi. Kama ni ofisi ya DC, DC ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya ni mkuu wa mkoa ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Sasa utaongea na nani? Hamna. Utakuwa unapoteza muda, utaongea kwa sababu ni Mtanzania, lakini utaendelea kufanya nini? Kusota. Hakuna namna. Labda sasa uanze kuwakamata wananchi ndio wachange pesa, mfanye sijui mfanye nini na mfanikiwe. Maana hata kama ni kibali, anayetoa kibali ni mkuu wa wilaya, si ndio? Kwani utarudi pale pale. Kwa hiyo unachotaka kuwaomba, hatusemi kwamba nchi yetu isiyo ya kidemokrasia, ni ya kidemokrasia, lakini hiyo demokrasia lazima iwe na mipaka. Na hiyo demokrasia tunachagua watu wa aina gani? Hiyo demokrasia tunachagua watu wenye uwezo namna gani ya kuweza kutusaidia? Je, mawazo haya ya watu wanaogombea kupitia hicho chama wanachokigombea wana uwezo kiasi gani hata ukifuatilia kule kwenye nyumba zao? Niwaulize leo, kule kwenye nyumba zao wana uwezo kiasi gani ya kuongoza familia zao na familia ya boma zao? Leo ukienda kwa yule mgombea anayegombea, ana uwezo, ameweza kuongozaje familia ya kwao mpaka na umri wake huo, na yeye mwenyewe yukoje na anategemea nini na iwe nini? Au anataka kuja kufanya kitongoji cha Saitabao kuwa ndio ajira ya kuuza mihuri? Hakuna. Na haiwezekani wewe leo tukuchague. Kwanza hii nafasi nasema, baba sikilizeni, kuwa mwenyekiti wa kitongoji, kuwa mwenyekiti wa kijiji, kuwa diwani, sheria ile inasema lazima uwe na kazi ya kufanya, maana hiyo sio ajira. Tunaelewana jamani? Hiyo sheria ndio inasema hivyo. Lazima uwe na kazi ya kufanya, kwa sababu mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, sijui ujumbe wa serikali ya kijiji, udiwani, sio ajira. Hiyo ni kazi ya kufanya nini? Ya kujitolea, kufanya kazi na wananchi wenzako. Mwenyekiti halipwi mshahara yoyote. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo lazima kitu namba moja uwe na kazi ya kufanya, ili usije ukawa ndio kwamba unategemea ukipewa ule muhuri wa serikali ndio huyu mama akija anataka umgongee, unamwambia lete 50,000. Sijui yule akija anataka kupeleka mtoto shule, lete 20,000. Hapana, muhuri ule ni muhuri wa wananchi. Labda kwa wale wafanyabiashara wanaouza mashamba, uombe kibali kupitia kwa mtendaji wa kata na kijiji, uweze kusema nataka kugonga huu muhuri, kwa hiyo italipwa 10% ya kijiji, ambayo ndio utatakiwa uje usome mapato na matumizi kwamba mwezi huu imeuzwa mashamba 20 na tumegonga muhuri tumepata shilingi milioni 50. Niwaulize leo, huyu aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji ameuza mashamba mangapi?
Kitongoji kimeisha mheshimiwa.
Amewahi kuleta taarifa hapa? Sasa leo mbona mnamsujudu? Wewe unafikiri ingekuwa hiyo mihuri yote iliyogongwa ambayo ni haki ya serikali kupata hiyo 10%, leo tungekuwa na mamilioni na mamilioni ya pesa, au tungeshajenga na sekondari hapa? Sasa ndio mnataka kurudisha kwamba ni lazima tuhakikishie kwamba watu tunaowaweka, tunaweka watu ambao wanataka kutupeleka mbele, sio kuturudisha nyuma tena. Na Chama cha Mapinduzi, wewe unafikiri sisi ni wajinga hatujamweka? Kwani hatujajua kwamba alikuwa ameshinda kwenye hivyo hivyo vikura vya maoni? Lakini hatuhitaji uchafu. Hatutaki nini? Hatutaki uchafu, maana huo ni uchafu. Wewe mtu mpaka anaenda kusaini manyumba ya watu inaenda kuvunjwa, watu wanaenda hawana mwakao, nyumba zinavunjwa, watu wamejenga kwa gharama zao. Alafu nyie mnamuona tu ni mtu wa kawaida tu. Au ameuma kijiti ya uchawi.
Inawezekana kabisa.
Ameuma kijiti ya uchawi ndio tena mnamcheki, mnampa tena kura za ndio kabisa. Jamani, kwamba tumekuwa vipofu tusioona, tusiojua. Hivi leo ile familia ambayo imebomolewa hiyo nyumba itampa Luka kura? Sasa nyie mmempaje? Sio nyie, lakini wale waliompa sio nyie. Au ameng'ata kijiti. Unajua kuna vituko. Hiyo ni vituko. Yaani mtu ametufanyia vitimbi ngonjera miaka 5. Ametuimbia la leo si mpaka anaimba na Kinyaturu. Lakini sisi tunakuja tunampa kura moja na sita kura. Ni kweli?
Miaka 9 mheshimiwa. Sio mitano.
Miaka 9 hatujamjua. Jamani, hapo tumekosea. Lakini Chama cha Mapinduzi tumesema mchukie wale watakaochukia, wale watakaopenda. Hatuwezi kuendelea na mtu aina hiyo ambaye anakwamisha maendeleo ya wananchi. Hatuwezi kuendelea naye. Yaani lazima aondoke, na ameondoka, amekimbilia ICT, sio mwenyekiti huyo wa ICT ambaye anataka kupambana naye. Nimewauliza kule kwao amewezaje kuongeza familia yao au familia yake yeye au hiyo boma ya kwao? Alafu leo anataka kuja kuwaongoza nyie wazee, kina mama na vijana mlio kwenye kata hii, kitongoji hiki cha Saitabao. Mtu huwa tunakujifunza kutokana na jinsi ulivyo. Yani rado murere tenganyini zamani kwa wale ambao hawajui Masai. Yani ro murere tenganyini. Metro walikijo kero haya. Akija tabale lo mai mame ho man kanyo yetu to kine mireto kinye pa. Nimesema hivi, ukiwa mtu wa ajabu ajabu pale nyumbani kwenu, haijalishi wewe ni Masai, haijalishi wewe sijui ni kabila gani, Mnyaturu, sijui Mnyakyusa, sijui nani. Pale nyumbani kwenu kama wewe ni mtu wa ajabu ajabu, ovyo ovyo, hata ile familia ya kwenu haikuombi hata ushauri. Sasa achana na huyo huyo mpuuzi, anaweza hata ameshindwa kujisaidia, atamsaidia nani? Sasa leo nataka kuwarudisha kwamba mtu yoyote anayehitaji kutuongoza, na alishasema Nyerere, hatumchagui kwa kabila lake, hatumchagui kwa sababu ya rangi yake, hatumchagui kwa sababu yeye ni Masai au Mnyaturu au si Mnyakyusa, hatumchagui. Tunamchagua kwa sababu uwezo anao na nia anayo, na tumempima kwa dhati kwamba ana uwezo wa kutuongoza na hata tupeleka shimoni. Kipofu akimuongoza kipofu, wote wanakwenda wapi? Shimoni. Sasa tunakwenda kuchukua kipofu atupeleke shimoni. Wangapi wanataka kumchukua kipofu? Haiwezekani. Haiwezekani kumchukua kipofu atuongoze twende eti shimoni wote. Kwa sababu gani? Tunasema lazima tuchague viongozi ambao watatuongoza kwa miaka 5 na ambao wana uwezo wa kufikiri na kufanya ubunifu wa kimaendeleo, sio wa kukwamisha na sio wa kufanya kwamba mwenyekiti wa kitongoji ndio ajira.
Tajiri sio, lakini hata kufuga kuku wawili, watano, 10, 6, 20 mpaka 50, si ni mradi? Ukifuga hata mbuzi wawili, watatu, kondoo wawili, kama wazee wangu naonaga wanazunguka na kondoo zao na nini, si ajira? Sasa unakuta mtu hana hata kuku 20, hana hata kuku 10, anakuja kufanya muhuri wa kijiji wa kitongoji ndio mradi. Haiwezekani. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi tumesema haiwezekani, au amepata kura ya maoni au ameongoza au amepata sijui kura ngapi, hatumpi. Hatumpi na hatutampa. Na hata huyo ACT naamini hashindi leo na kesho na kesho kutwa. Hashindi. Anashindia wapi? Atashindia wapi? Samia amefanya kazi kubwa kwenye nchi na kwenye kata. Mbunge nimefanya kazi kubwa, sijaja hapa kuomba kura leo ndio nimekuja mnaniona. Sina.